Mada ya pili ni nzuri sana, hata mimi nimeipenda. Inasema, je, kujenga nyumba za kifahari ni kutafuta umaarufu?
Unajua bibi, kuna hii mada tulitoa baada ya kupita kwenye majumba ya kutisha, au yeye na mke wake tu,
Majengo fulani, mtu yupo huyo mmoja, yeye na mke wake tu, wako wawili, yeye na mkewe, lakini bonge la jumba lina bustani ndani, yaani vyumba 8 mpaka 9 mpaka 10.
vyumba 7 vya kulala,
Juu kuna sehemu nakwambia kustarehe nzuri, lakini akitoka asubuhi anarudi saa 2 ya usiku, akitoka
wengine hata anasafiri sana, hata hiyo nyumba yenyewe hayuko. Tukasema tuongee na Watanzania, unapojenga nyumba, hizi nyumba kubwa, ni haki mtu kujenga nyumba likuwa kuishi mwenyewe au ujengaji wa nyumba uendane na wingi wa watu na matumizi?
hagusi. Au ujenge ndogo tu inayokufaa wewe mwenyewe. Kama una pesa zaidi umpe Mtanzania mwenzako naye apate kidogo. Hata mimi anaweza akanipa
Bibi, unaonaje ukaka?
Tajenga nyumba nzuri tu na kifahari vile vile.
Kama
kubwa.
Kwa sababu kama nina pesa siwezi nikajenga nyumba ndogo ambayo najua itakuja kwenda, yaani itakuwa kwamba haiwezi kukidhi mahitaji yangu, umeona.
vyumba vingapi? Vyumba vingapi? Hujajibu.
Vyumba vitano au sita, lakini ukawa na familia yako, umeona, labda kingine kinakuwa chumba cha wageni, vingine vile.
Kwa hiyo unasema familia, kama una familia kubwa weka vyumba vingi.
Wewe kama una familia, kama huna familia
Kama una familia unaweza ndio kujenga hata nyumba vyumba vinne, umeona.
nyingine linakaa tu bure.
Vinne au vitano, sawa.
Kwa swala hili hapa kwanza mimi huwa linanikera sana, sababu nishashuhudia vitu kama hivyo, yani mtu ana jumba kubwa alafu unakuta watu wako wachache, labda watatu, lakini jumba hilo kuna vyumba vingine hata havilali watu, nguo zimewekwa kule. Kuna mmoja akalalamika, aliweka nguo zake kwenye chumba cha pili, hakukai mtu, zikaliwa na panya.
Watu hawaingii.
Bonge ya jumba, watu wachache. Lakini kwamba swala hili hapa linasababishwa na ubinafsi. Hata ukija kuchunguza kwenye maendeleo ya uchumi wetu, yani mfano, yani yamechangiwa sana na umaskini na nani na ubinafsi.
Binafsi.
Ndio maana tumekuwa maskini.
Lakini sasa mimi na uwezo wangu, wewe inakuhusu nini mimi nikiweka jumba la eka 2?
Ni vya kwako, lakini huwezi ukaishi kwenye mazingira yale jumba lako tu, lazima utatoka maeneo mengine. Sasa ni vizuri ukafikiria na maeneo mengine pia, ukaacha ubinafsi wa kujiwekezea wewe mwenyewe pale karibu.
Sawa, unajenga nyumba ya kifahari, majumba 10, 15. Je, huko ulikotoka kijijini ndugu zako wanaishi maisha kama unayoishi wewe?
Una ndugu, kuna jamii na kuzunguka. Kwa hiyo ni vizuri kama una hela, basi jenga nyumba kukutosha na familia yako jinsi mlivyo, afu zile zingine ni heri basi hata ungejenga nyumba za biashara.
Sije kama wale watu wanafika kwenye nani wanaanza kutunza watu hela nyingi, kumbe mwenyewe nyumbani ana njaa.
Swala la nyumba ni swala la maendeleo na ni swala la fahari vile vile kuwa na, hakuna asiopenda kuwa na kizuri.
Yes. Tuseme ukweli bwana.
Na kwa sababu nini? Si unapima koti kutokana na saizi ya bega lako. Sasa saizi nilionayo ni ya kujenga nyumba kubwa, kwa nini nisijenge?
Hata kuna wengine wanapitiliza, wanafanya koti kubwa, akionekana anaonekana mnene, unakuja kuvua koti yuko hivi.
Uwezo upo. Huyo basi kajidanganya.
Sasa hiyo ni fahari, lakini hakuna asiopenda kuwa mahali pazuri.
Kweli ufahari ni mzuri sana, lakini kuna ufahari ambao unapitiliza, yaani unapitiliza, unakuwa huna hata aibu,
Kwa nini?
kwa sababu Mungu wewe kweli jinsi ambavyo umesago umesoma ukapata zile mali, ukafanya biashara, ukapata utajiri mkubwa sana.
Kafanya biashara nikaumia.
Kwa nini wewe usijiulize kwamba mimi katika hii jamii, pamoja na kwamba nimepata hizi mali, lakini kupata mali peke yako hizo, kulikuwa kuna watu ambao wanakusaidia upate hizo mali, kulikuwa na watu ambao wanakuzunguka.
Mweleze huyo.
Sawa, una uwezo wa kujenga nyumba yako nzuri sana, ukaishi vizuri sana na familia yako, lakini angalia na jamii ambayo inakuzunguka nyuma.
Kweli ni ubinafsi, kwa sababu moja, kwanza wewe una ndugu zako ambao vile vile wana maisha magumu, na unapaswa wewe kama familia moja ambao umejaliwa tayari umeinuka.
Kwani Mungu wangu. Kwa hiyo mnachosema Watanzania hapo hapo kabla hujaendelea, ukiwa na hela usijenge nyumba kubwa kwa sababu labda kuna ndugu, kwa hiyo tujibane.
Hapana, jenga nyumba yako ya kiasi kiasi tu ya kupendeza, nyumba ya vyumba vinne, sebule kubwa nzuri, dining, jiko, store, hata ghorofa unaweza kujenga, lakini angalia kwanza na kwamba huo msururu ulioko nyuma yako ambao ni ndugu zako wakazaliwa tumbo moja au ni watu ambao ni baba mdogo, baba mkubwa, mazingira yao ni
Kiasi. Nyumba kiasi ni size gani? Lakini gorofa ama parking. Kuna wengine mzee wangu,
Sasa
magumu, lazima tujali.
kuna wazee wengine kuna ngoja
wewe ujenge nyumba ya vyumba 6 wakati
Ndio
pole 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 pole.
wakaaji hamna.
Kuna huo msururu, kuna wengine wavivu hapo, kuna wengine hawakutaka shule. Eti mimi nisiishi vizuri kwa sababu kuna msururu wa watu ambao labda hakufight kama mimi nilivyofight.
nataka nizungumze hapo, nataka nizungumze hapo.
Elezea.
Kuna ambao kweli ni wavivu kama ulivyozungumza, na kuna ambao vile vile wanajitahidi.
Sawa, watafika nao basi.
Mungu hawezi kutoa wote wakawa wamepata.
Na sio kwamba siwasaidii. Unajua tusielewe, sio kwamba mtu anakuwa hasaidii. Unasaidia, lakini swala ni je, Mimi ni mtu mmoja bachelor, sijaoa.
Ndio.
Je, niwe na ligorofa labda vyumba 10?
Haina maana yote.
Tumerudi Tanzania, watu wameshuka, watu wamepanda. Mada inayozungumzia ni kuhusu kuwa na nyumba kubwa, kujenga. Hii ni kuonesha ufahari au mtu ni maamuzi yako kujenga nyumba unavyotaka. Je, nyumba iendane na wingi wa watu au hata mimi mtu mmoja naweza kujenga nyumba ya vyumba 10 kwa sababu na uwezo? Watanzania wengine wanasema hapana, ukumbuke ndugu wako, msururu unaopita nyuma, watu wengi, wewe usiangalie mwenyewe. Wengine sisi tunasema bwana, kama una uwezo, umestruggle, jenga nyumba unavyotaka, ni ya kwangu. Kaka, unaonaje?
Jenga nyumba ya kulingana na uwezo wako. Sababu inawezekana una mabilioni ya pesa kujenga nyumba ya kawaida haipendezi. Wewe una Hummer mfano au una Range Rover. Alafu nyumba ya kawaida labda vyumba vitatu hivi ya kawaida tunakuwa haipendezi. Kwa jenga nyumba ya hadhi yako wewe.
Tuseme wewe bachelor sasa hivi, lakini una hela ya kutosha, hutajenga lijumba la maana lenye labda theater kuangalia movies, lenye mauwanja wa michezo, yenye gym nini.
Yeah. Mm. Ah, hata kama niko bachelor lakini nitajenga nyumba kubwa ya kifahari kwa sababu na hela. Uwezo unao, si ndio? Hata kama niko peke yangu lazima nijenge nyumba kubwa vile vile.
Watu wameshuka, watu wamepanda, na mada inaendelea kwenye daladala. Tunachozungumzia ni nyumba za kifahari. Mama, unaonaje?
Kwa nchi yetu huu, kwa sababu kila mtu anaishi kwa uhuru, ni vigumu sana kumfuatilia kila mmoja kwamba kumsimamia na kusema kwamba jenga nyumba ya kiasi hiki. Kwa kweli ni vigumu sana, naona haitawezekana, manake tunatofautiana vipato, wako wenye vipato vya juu, wako wenye vipato vya chini. Kwa hiyo kila mtu anafanya mambo yake kutokana na jinsi alivyo na uwezo wake.
Wakati wa kupata mistari ya MC Nash umefika. Ana vina gani leo kwenye segment yake?
Back vocal music. What? Mkorinto baby Posh. Hodi hodi jirani, karibia mtani, navua viatu naingia mpaka ndani, macho hayamalizi sebule kama uwanjani, jumba la kifahari na mali za thamani, bangalo moja kiwanja nusu mtaa, ndani ya wakai watu, we mwenyewe utashangaa, au mke na mume peke yao ndo wanakaa, watoto hakuna, au kama wapo ni moja au wawili, magari ndo yamejaa, au wanasoma kwenye shule za bweni.
Nusu mtaa wanakaa yamejaa
Sasa tafakari, je, ipo haja ya kujenga nyumba hizi kubwa za kifahari?
kifahari
Ardhi ni mali, hata kama ni ya kwako, itumie vyema, isaidie na wenzako.
kwako
Kujenga bangalo ndani watu hawakai, matumizi kama hayo kwa ardhi hayafai.
wenzako hayafai fai.
Panda chuma konda funga mlango. Okay, tupate bari mbali mbali mpya tumaze. Dala dala nanangoka ise. Tulia juu ya kitogeza so tupate. Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masupastara kila kona tapita cheki takubarisha tu. Wewe yule nyie wote. So sit back relax kwenye daladala. Dala dala indo dala dala nanipa inipa yo mizuka kila namna ya kitaa.
Mistari ya MC Nash tumeipata, sasa mada inaendelea.
Ni vigumu kumcontrol mtu kwamba
Wewe ni kunavyoona kwa maoni yako wewe mamangu.
ni vizuri kuwa na nyumba nzuri ambayo inapendeza, ukakaa hata kutokana na jinsi wadhifa ulionao, ukitokea pale unafanana na nyumba yako.
Yeah.
Ukitoka kwenye chumba hiki unaenda kwenye chumba kile unajimwaga.
Yes. Kuna majumba yana lift bibi, mtu anatoka
Kuna mwana mama pale mwingine labda naye atatugea kidogo kidogo kidogo.
unapigiwa simu, njoo ule chakula mzee, unashuka na lift.
Usifanye kwamba ngoja nijenge hii nyumba kubwa, yani yenye ghorofa labda ngapi huko, kusudi anione Juma. Juma bana, yeye si yuko, yani yeye maskini, ngoja mimi nijenge nyumba sasa, yeye kuisha.
Kukomesha yani.
Hiyo sio issue kwa kweli. Umeona, ni vizuri kujenga kwa sababu huwezi ukamzuia mtu kutokana na yani labda yeye alijinyima, yani huko nyuma labda alipata shida kweli yani. Sasa anasema ngoja mimi nijenge nyumba kutokana yani, ndio maana akasema huyu huwezi kumzuia, yani huwezi kumzuia mtu kwa kifupi.